Pasi imefika kwa Yusufu Kadiria Mbugundi, anaingiza cross ndani kule, tuliza kwa uzuri sana Pancras David, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty kwa upole kabisa. David Pancras Rayendela ni mchezaji hatari sana. Tazama namna alivyoipokea na mahesabu yake alivyotaka kuyafanya, akamchukua hapa ili ajisetie, lakini team captain Wilson Edwin Nangu amini Abubakar Shomari akaunawa mpira ule. Ni Atanas Animias Mdamu, Atanas Animias Mdamu, gonga mwamba ile. Second boy alikata tamaa mapema sana, hakufikiria kutafuta mpira kucheza tena. Hapa ndipo ambapo alipata penalty TMA, lakini hivi ndivyo ambavyo aliipoteza nafasi ile. Atanas Animias Mdamu ikagonga mwamba, ndio ikawa pona pona ya Dar City. Mperi Andilile amejitangulizia mbele, bado nafasi wanayo Dar City. Mperi Andilile, Mperi anacheza na Jafari Salum, ingiza ndani ya box. Jafari nafasi, weka kule, iko kwenye kamba. Baraka Shaban anawaamsha Dar City na anakwenda kusujudu kushukuru kwa kile ambacho amekipata. Lilikuwa ni suala la muda tu,
Goal for Dar City Football Club, goal mchezaji jezi nambari 15 Baraka Shabani.
katika wakati ambao tumeshuhudia timu zote mbili zikitafuta nafasi ya kupachika bao.
Dar City 1, TMA.
Dar City wanatangulia kufanikiwa katika mipango yao,
Goli kwa upande wa Dar City likifungwa na mchezaji jezi nambari 14 Baraka Shabani.
wanawavuruga kabisa Tanzania Military Academy Stars kutoka Arusha katika dimba la Azam Complex, mikono viunoni, hawaelewi cha kufanya.
Dar City 1, TMA 0.
Wajeshi hawa wameshurutishwa wao na vijana wa Kariakoo, wameshurutishwa na vijana kutoka mtaa wa Kariakoo, Grey na Likoma, wanapata uongozi. Baraka Shaban anawaweka mbele.
Azam TV, burudani kwa wote.